We are back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. So sukuma time mpaka dakika ya mwisho ambayo tutasema bye bye. Bwana, big up sana, shangwe nyingi ziende kwa wale wote ambao wako home time hapo, wakiwa wamechill, wakiwa wanaangalia bonge moja na show hapa town.
Yeah. True.
Jana kwenye pita pita zangu bwana nikakutana na info kuhusiana na Snoop Dogg. Sio uliona alivyo kwamba sasa officially baada ya miaka 43 kuingia kwenye matumizi ya marijuana, bangi, ameacha.
Yeah. Yeah.
Ame quit kabisa na
Respect my privacy now. Da.
Unajua ameanza kufanya ile kitu akiwa na umri wa miaka 8 tu kutokana na historia inavyosema. Sasa imagine miaka 8 mpaka sasa hivi ya miaka 51, 52 bado alikuwa ana smoke.
Maybe tuweke topic ya kwamba tabia gani finally umeamua kuiacha.
Tabia gani ambayo umedumu nayo kwa muda mrefu? Sawa bwana, haya Snoop Dogg.
Umeamua kuiacha.
Lakini bado kuna swali ambalo tulikuwa tumekuuliza jana kwenye mitandao yetu ya kijamii kule Facebook, Instagram na X la Dondoo Quiz kuhusiana na timu ya baseball, si ndio? Ina wachezaji wangapi kwenye ile timu? Kuna wana ambao wamedondosha komenti zao nyingi, wamepatia kule kwenye mitandao yetu ya kijamii na wamesema kwamba ina wachezaji 9, si ndio, kwenye timu. Na ambao wamepatia kuna mwana anaitwa official maega_ben, lakini info man vice pamoja na it's de facto. Hao ndo wana ambao wamepatia, wamedondosha komenti zao kule na wametisha kama vile ambavyo unawaona hapo. Lakini bado kuna swali letu la leo ambalo ni rahisi kinoma noma kuhusiana na Cristiano Ronaldo. Hadi sasa Cristiano Ronaldo amefunga jumla ya magoli mangapi kwenye klabu ya Al Nassr pamoja na timu yake ya taifa ya Portugal? Magoli mangapi mpaka hivi sasa tangu ameanza mpira mpaka hivi sasa? So drop your comment, alafu Jumamosi kesho utapata majibu ya hili swali, alafu Jumatatu tutakuwa na mwendelezo wa dondo yetu kama kawaida. Amani gani? Si ni fresh eh?
True that, true that. Bwana, karibu sana kwenye show.
Lakini nataka
Asante sana.
Mambo vipi?
kushukuru tu bwana.
Safi safi brother.
Uko poa? Jitambulishe watajue unaitwa nani kabla hajashukuru.
Niko poa sana. Hey, what's up? This is Kiga Da Wizi. Eh bwana, naitwa Kiga Da Wizi, ni msanii mpya, new generation. Nimewaletea kazi yangu mpya, nimefanya na legendary mkubwa sana, msanii mkongwe Zed Anto. Yes.
Muziki, kizazi kipya.
Generation mpya.
Oya, uko unasema ongea tuna watu wako.
Hapana, tuendelee. Tuendelee bwana.
Hey. Sasa wadhamini watakasirika.
Hawa atawashukuru mwishoni.
Hey, wewe tuende nayo tu.
Nashukuru mwishoni, sio mbaya.
Bwana, kwa nini Z Anto? Kuna wasanii wengi sana wakubwa. Z Anto amekuwa kimya kwa muda mrefu sana.
Ndio. Kwa nini Zed Anton? Zed Anton kwanza ni my brother.
Familia.
So ni brother ambaye sehemu ambayo mimi narekodigi studio pale kwa Mazuu, Mazuu Record.
Brother how? Brother is as in kwa mjini, si ndio?
Brother town. So nilikuwa naenda pale kufanya kazi, alikuwa anakuja ananiona ninavyofanya, ananisupport, anasema dogo, unajua kaza. Kwa hiyo kila siku nilikuwa na record na record, so nikaja kurekodi nyimbo yangu mpya, akaisikiliza sana. So mimi nilivyokuja kwa Mazuu nimekuta kama surprise, nikakuta ametia verse.
Nani anayemnyanyua mwenzie sasa? Wewe unamnyanyua Z Anto baada ya kukaa kimya muda mrefu au Z Anto anakunyanyua wewe?
Kwa hapo mimi ndo nanyanyua naona, kwa sababu yule ni mtu mwenye jina kubwa.
Uogopi kufanya collab na msanii ambaye tayari kwenye system anakuwa kama kesha potea?
Okay.
Uone kama watu wataona kama vile sasa mbona anarudi nyuma tena.
Nemo.
Okay, unavyosema inaweza ikawa lina ukweli ndani yake au halina ukweli.
Inaweza kaa na ukweli.
Mimi nilichokifuata pale kitu kimoja nilichoona kwangu mimi kitanisaidia, ataweza kunitambulisha kwa watu na kuaminika kwa watu, na ananishauri vitu vingi kwa ukubwa wake aliokuwa nao, alopitia vitu vingi, kuwepo katika kazi yangu mpaka kuja kuwepo kushoot na mimi video, kwangu mimi ni kitu kikubwa sana kwa msanii ambaye naanza. So
Msanii gani mwingine unamwangalia tukitoa Zed Anton? Nani mwingine unamwangalia kwa jicho la kwamba nataka kufanikiwa to this level au nataka kufanya mziki kama fulani?
kusema kweli nisiwe mnafiki, Diamond Platnumz, Simba.
Swali langu linaweza likawa linaendana na Kido kidogo lakini na tofauti. Kama sio Zed Anto, nani mwingine ungemfikiria kuwepo kwenye ngoma yako?
Okay. Kwenye nyimbo yangu hii kusema kweli nilikuwa namfikiria sana, ni kama ni msanii huyo Diamond Platnumz. Angekuwepo angeua sana kwa miondoko nilocheza nayo mule.
Ngoma inaitwaje?
Ngoma inaitwa Waonyeshe.
Okay. Production nani?
Production beat amegonga Dice Beat, mixing and mastering amefanya Mazuu.
All right, ni time ya press play hapa, ladies and gentlemen. Let's watch it. We are back in the building, ladies and gentlemen.
Yeah.
Umesema ni ngoma yako ya ngapi?
Hiyo ndo ngoma yangu ya kwanza nimeacha.
Ya kwanza kwenye game.
Yes, kwenye game.
Hongera sana.
Asante sana.
Umejitahidi sana kuanzia pia kwenye video pamoja na audio pia. Lakini pia nimependa Zedianto vile ambavyo ameswitch humo ndani.
Ndio, shukrani sana.
Unajua tumemzoea Zedianto wa kulalamika sana, lakini huku amepita vizuri. Kinoma noma. Au Chiba unaonaje?
Nikisikiliza ngoma nasikia beat ya Wizkid. Soko soko.
Soko ya.
Unayo hapo?
Na wizi mwisho.
Kigada Wiz.
Ulijua hii?
Hapana, sijaijua kusema kweli. Sure, hiyo sijaifahamu.
Wewe umekuta beat tu?
Hiyo nilivyokuwa na idea yangu nimemsikilizisha producer, tukawa anapiga na mimi naimba naye anapiga.
Uka vibe nayo.
But I hope umekutana na comment za kwamba kuna ufananisho huu au hii ndio comment ya kwanza?
Okay, comment ambazo nimekutana nazo katika melody nilizopita wakasema like kama Wizkid fulani hivi.
Melody sio beat.
Melody sio beat. Akasema ni una melody fulani kama ya Wiz umepita yani. Yaani ina uendano fulani na mfanano, lakini hawakutoa ku mention ni nyimbo gani.
Ni kweli unamuiga Big Wiz? Kwa sababu hata naona kwenye jina pia King Dawizi, alafu huku tuna Big Wiz. Inaweza labda ni sababu.
Sema yule ni msanii mkubwa sana, na katika wasanii ambao nawakubali, ambao role model wangu mimi Wizkid ambaye naye ni yumo. Hapa nyumbani ni Diamond, ukivuka huko nje ni Wizkid.
Sawa.
So namfuatilia sana.
Nice. Big shout out na Enzo kwako bado, ngoma kali sana. Good one, good one, good one kwa ngoma ya kwanza. Na vipi, una management au ni hasa zako tu mwenyewe binafsi?
Asante sana. Hapana, management sina, ila nina mabrother ambao wa nyumbani wananisupport ambao mimi
Kwa nini usiwaambie mablaza sasa kwamba bwana, mimi tayari ni mtaji, mnaonaje mkiinvest huku?
yes, ni kweli unavyosema, lakini mziki unahitaji akili nyingi sana, mziki unahitaji pesa nyingi, muda.
Hawana pesa wao.
So ni mabrother ambao sio, yani kusema hawana pesa au wanazo pesa, siwezi nikawa mifuko yao kaingilia.
Unajua mpaka kitu kimewezekana hiki, ina maana vinawezekana vingi vingine.
Vingi vikubwa, true.
Unavyosema ni kweli, ni mapambano yangu pamoja na wao pia pale palipopungua wakaweza kunisogeza.
Alright, great stuff. Alright, to the kill time like nobody's business. Ulikuwa unataka kusema nini? Time yako hii.
Natamani kuwashukuru wale wote ambao wamechangia kwenye kampeni yetu ya Namthamini kwa kuleta michango yao na kutoa michango yao, wale wote ambao waliamua ku take time na kuleta taulo za kike kwenye ofisi zetu za East Africa TV na East Africa Radio, lakini wale pia ambao wanasema da, mimi siwezi kufika lakini naweza kutuma mchango wangu kwenye namba za simu. Wale wote ambao walifanya jambo ili ku make sure wale mabinti wanabaki shuleni bila kukosa masomo yao, tupende kuwashukuru sana. Lakini pia tupende kuwashukuru wale wadau wetu wakubwa, The Rotary Club of Dar es Salaam, Oyster Bay, DTB Bank, CRDB Bank, City Engineering, ITV and Radio 1, magazeti ya The Guardian na Nipashe pamoja na Rani Sanitary Pads kwa kutushika mkono na kumake sure kwamba kampeni yetu ya Namthamini inakuwa imefanikiwa kabisa. Lakini wale wadau ambao wali make sure kwamba ugawaji wa taulo za kike unaenda salama kabisa mkoa wa Mara na kila kitu inakaa sawa. Tupende kuwashukuru shirika la ndege nchini ATCL, wasafirishaji wa mabasi ya mizigo Lukman Transport pamoja na Kingdom Hotel ambao wako Mwanza. Tupende kuwashukuru wote ambao wame make sure kwamba kampeni ya Namthamini mwaka huu inakuwa successful. Namthamini nasimama naye.
Imekuwa too late, mwaka tunakaribia kumaliza na project ndio hii hapa imetoka. Una mpango kutoa project nyingine kabla mwaka hujapinduka?
Mpango wa kutoa project nyingine ninao, lakini mpaka mwaka upinduke kwanza.
Alright, next year.
Naacha kwanza isogee kidogo.
Kwa hiyo mwendo wako utakuwa ni huo wa baada ya muda fulani au tunaenda back to back kwa sababu ndo tumeanza game, inabidi tuchangamke.
Yes, game ndo nimelianza na lazima tufanye back to back sababu sasa hivi watu wanapenda wamsikie mtu kila siku. Ukikaa
Unaogopa nini kwenye tasnia ya muziki?
kitu ninachokiogopa, naogopa sana ukaweza kufanya vizuri kitu kikaenda sana, so utaweza kukimaintain hicho kitu tena ukakifanya kama mwanzo ili uendelee kuishi kwenye game kama wasanii wengine.
All right. We're back in the building. That, ladies and gentlemen, boys and girls, we're killing time like nobody's business. Big shout out sasa kwa wale wote ambao wameweza kutune in na kupiga story na sisi kwa siku ya leo.
True.
Of course, ingawa kuna kimvua fulani hivi. Amazing sana hiki kimvua.
Mvua kihali ya hewa.
Kinaruhusu kukaa
Da, kinaruhusu vitu vingi sana.
Kinaruhusu.
nyumbani na kuchill.
Na kuchill.
Sawa sawa. Bora umenyosha maelezo. Mara ukiishia tu kinaruhusu, we need to know kinaruhusu nini?
Kinaruhusu vitu vingi. Vingi sana.
Kilimo
Sio vingi. Kukaa nyumbani na kuchill.
na kulima.
Mbona umekazania?
Yeah.
Sasa mimi kwangu, kwani mimi ni nyinyi? Mimi ni nyinyi.
Kwa mfano wewe, apart from this alivyovitaja, wewe inaruhusu nini?
Wewe unaona inahusu nini?
Kupika my favorite food na kula.
Si ni nyumbani na kuchill.
Sasa mbona mmeng'ang'ana? Kama si kwangu
Sasa kwenye kuchill si ndio kuna
Si
nitaenda pika kwa mtu.
kupika hapo?
ni nyumbani na kuchill.
Kama nitaenda kupika kwa mtu na si kwangu.
Kwa nani?
Si nyumbani na kuchill.
Na ni nyumbani au unapika wapi?
Barabarani.
Street.
Naam.
I get it.
CHEMB anytime ya chamber right now, ladies and gentlemen. Topic ambayo iko mezani is very dedicated to you.
Mtindo wako wa maisha unaendana na season za mwaka, vile vipindi vya mwaka, kipindi cha
Nisiwacheleweshe sana. Mimi mwaka mzima ni
ni mputa mputa.
Walete. Humu tu, humu tu.
non-stop action.
So kwamba labda kipindi hichi wewe unakuwa na lifestyle hii.
No low season, no low season, my brother. High season from January to January.
December. Okay.
Wewe haijalishi sikukuu au sikukuu ni
Bro, ni high season always. Sijui mnafunga mfungi nyie mtajua nyie. Mimi ni high season.
Okay.
Yeah.
Mimi inabadilikaga sana kwa sababu kuna vipindi labda vya mfungo, kuna vipindi vya nilio.
Ai, wewe si sema wewe, hata wewe unahisi uko low season muda wote.
Mwaka mzima.
Kwani unasema niko low season ndio?
Kwa sababu you don't engage kwenye nightlife.
Sasa wewe unaweza kuwa na life ndio inakupa furaha, mimi na life yangu nyingine ambayo inanipa furaha.
Morning life. Morning life.
Ipi?
So kila mtu ana starehe zake. Yaani starehe yako.
Chilling at home.
Ya mimi nikiwa home pia ni miongoni mwa starehe yangu.
Netflix and chill. Kwa hiyo una low season na high season.
Ya, na high season na low season. Hiyo ipo kwa sababu vipindi vyote vya mwaka havifanani. Kuna kipindi kuna baadhi ya lifestyle inabidi uzipunguze au uziache kabisa.
Yeah.
Unapunguzaga lini?
Ramadhani.
Inategemea na aina ya mtindo wa maisha. Lakini sana sana labda kuna vipindi, kwa mfano kama mwezi wa Ramadhani, kuna baadhi ya vitu inabidi upunguze.
Unapunguzaga nini mwezi wa Ramadhani?
Vingi tu, hata kusikiliza sana mziki ya kwanza, lakini kuna kula kula ovyo pia.
Sitajia, okay, muziki, makonyozi unapunguza pia.
Kula kula hata kama mazoezi pia kipindi cha Ramadhani unapunguza.
Unapunguza pia shoshoni. Kipindi cha Ramadhani unapunguza, unafunga show au unapiga?
Sasa mimi show zangu za stage au unasema story
Yani wewe unafungaga for free.
Imeshaenda hiyo. Imeenda hiyo.
Hamna kitu unafanya.
Kwako vipi? Ni mwaka mzima unakuwaga na high season au kuna kipindi mwaka, yani katikati ya mwaka unaona michongo ina delay?
Katikati ya mwaka vile vile kuna muda michongo unaipunguza. Kama alivyosema brother hapo.
Kwa unaona low season na high season.
Yes, mimi ni Muislamu, ikifikia wakati wa Ramadhani kama hivi vitu vyetu hivi kidogo tunakuwa tunavipunguza.
Oh. All right, all right, all right.
Yes.
Kido
Unatumia aina yoyote ya kilevi?
Hapana, situmii aina yote ya kilevi chochote.
Okay.
Yes.
legend.
Vitu vigani unapunguza sasa kipindi cha Ramadhani?
Napunguza masuala ya kuimba, nazidisha sana kusoma Qur'an, kumtaja Mwenyezi Mungu.
Naam.
Pia
Achana na kuzidisha, tunaongelea kupunguza.
Punguza.
yes, na vitu vingine wanawake pia.
Unapunguza na wanawake.
Yeah.
Takwimu safi sana.
Hizo
Ya, ameitoa lakini ameitoa chini kabisa.
Bora wewe umekuwa mkweli.
mimi nimetaja ambavyo navipunguza, nilitaja.
Ndio, lakini hujataja hiyo sekta.
Wanawake wao upunguzi we Modo. Modo upunguzi wanawake.
Hiyo sekta umesema inategemea.
Hiyo sekta no comment. No comment.
Eti no comment.
Au upunguzi wanawake.
Sijasema sipunguzi.
Kwako
We legend.
Ati legend.
Always high.
Mimi ni high season kama TY, lakini kuna kipindi when it comes to dress codes nakuwa kidogo nina low na high.
hatuongelei dress code, tunaongelea lifestyle.
Kwani wasi umesema mtindo wa maisha?
Yeah, hata dress code ya pia.
Yeah.
Si lifestyle yako.
Yaani kama kipindi hichi dress code zangu sio kama zile za hapo katikati.
Unavaa nini?
Summer time.
Kwa lini tukuvizie tujue kabisa hapo yuko high season na hapo yuko low season.
High season niko karibia mwaka mzima, tofauti na pale ambapo kama kunakuwa na hali ya hewa imebadilika na si unajua afya hizi nazo. So I need to like, kama sasa hapa nina makoti, wakati ningetoa hichi kikoti ningekuwa niko ndo mambo yangu.
Napenda kutembea na nili na nili.
Mwepesi.
Vyepesi, mwili hautaki kuwa na vitu vingi jamani. Mwenyewe unataka upumue. Vipi?
Kwa hiyo na high season throughout the year.
Hapa sasa hivi niko kwenye low season.
Basi una high na low kama sisi.
Nimesema nina high season kama TY kwa sababu najijua except kwenye mavazi.
Except basi tayari ushachanganya low.
Mbona unang'ang'aniza?
Kuna high na low. Yaani hapa legend ndo ana high season.
Mbona unang'ang'aniza wewe? Wewe mbona unang'ang'aniza?
Mimi nina high season, yani mimi tena kuna muda ile high yangu inaenda above high.
Bingwa ana high mwaka mzima.
Sasa wewe ni special
Kwenye mwezi wa 6 hivi
Oa, kipindi ambacho sisi tuna low unazidi kwenda high.
case.
grafu inazidi kupanda. Kipindi cha mwezi wa 6 kwenda 12, grafu kuna muda inanichanganya, inasema hey, sasa tajiri, are you sure hii ita hold?
Iko above range.
Kwa tukichora graph yako inaenda hivi.
Inaambia hii ita hold. Yaani imeishavuka lile karatasi.
Ile line ya mwisho sio
Ile wewe. Yaani kuna muda mpaka najiuliza hivi kweli?
mwamba yule unamchungulia modoyo?
Mbona kama kesho sitoboi? Nasema Modoa yu hayo Modoa.
Yaani modeo ya kwako inacheza hapa chini kabisa.
Yeah, me I'm always cool.
Yaani Modoa ni kama yule mgonjwa ambaye wamemwashia mashine.
Afu wanaangalia pale tuitoboe
Hapo anajiuliza ataamka
Kwanza we
tumwache aende.
huyu au
nyinyi kwanza high na low season mna define vipi? Maana labda tunatofautiana
yaani mimi sipoi.
kupoa kwenye nini?
Hatupoi, hatuboi.
Yaani kwenye kila kitu, kila kitu.
Party.
Kila kitu kaka.
Yaani
Mishe mishe, you know, starehe, walete, sijui mavazi, sijui kununua.
Everything. Ndio nikwambia hata ukinilazimisha mimi roho yangu sio kama yako.
Unajua kuna watu kipindi fulani hawanunui nguo nini.
Haunui nguo.
Mimi ni walete. Yaani nikiona chochote kile, yaani
basi hapo sasa hapa tunaelewana.
I like it, I got it.
Mimi nina high na low pia.
Yaani wewe ni high na low.
Ila low zangu
director anasema wewe unasubirigi msimu wa ofa.
Sell, sell.
director leo ameamua kuni.
Sell, sell. Alafu ndo muda wake huu. Wako kwenye sell, sell.
Director amekaa nani kule?
Seli no.
Sell 25% off.
Yeah, of course kuna kipindi ambacho unakuwa hauko vizuri financially, so lazima uendane na hali yako ya mfuko.
50 discount.
Huwezi
Mimi kuna muda hadi
Lakini wewe si unatakiwa
ukapigana.
naingiaga maduka kumbe ana
kila mwezi tu okay
So lazima
seli, mimi sijui ana seli.
financial na wewe.
uendane na hali yako ya mfuko. Sasa haiwezekani uko low alafu unapambana kukaa high.
Ushai kununua kitu gani cha thamani kubwa sana mpaka ukasema hapa sasa nimeweza?
Utajiumiza.
Sijawahi kununua kitu cha thamani kubwa sana zaidi na kununua vitu ambavyo ni laki kushuka chini.
Ni vikubwa. Ni vikubwa.
Sasa hiyo laki ndio inawezekana iko kubwa kwenye bajeti yako.
Yes.
Tutajie sasa hicho cha laki.
Laki.
Okay. Mfano hii koti. Hii koti niliingia dukani bei yake niliambiwa shilingi 80, nikastuka kwanza.
Ya, kweli ndo bei zake bro.
Yes.
Ndo haya mambo ya high season.
Na lakini kutoka.
Na low season. Ungekuwa upo high usingeshtuka. Lakini hapo unakuwa ulikuwa low.
Odala mdogo.
Ona unaona bendi.
Lakini ni kweli. Mimi nikienda dukani nikikutana na kitu
Kitu gani cha thamani ushai kumiliki ukasema hiki?
ambacho nimenunua kwa hela yangu mwenyewe.
Yes.
Nakumbuka ilikuwa ni kama nitakumbuka kingine baadaye sana, lakini nakumbuka laptop. Laptop yangu nilinunua bei kidogo. Hicho hapo.
Kitu gani ulinunua kikakuweka
Kwenye low season.
Yaani kikaribu mipango yangu mimi.
kikakupeleka low season? Ukasema nimekurupuka kila kitu hapo, nimekurupuka hapa.
Sasa hakikuwa kimoja. Kuna kipindi nilinunua vitu vingi afu vikanipeleka kwenye low season. Nilinunua sana sana vilikuwa vitu vya ndani yani. So nilikuwa nimehamia.
Kipindi una move in.
Ndo na moving. So sio kitanda sio nini. Kwa hiyo nikajikuta nimeenda kwenye low season top rapid. So hiyo ilitokea, hakikuwa kitu kimoja as kimoja, lakini vilikuwa vitu vingi vikanipeleka low season.
True that, true that.
So it happened.
Yeah.
Kido acha.
Kido nini? Kwani maswali yatakuwa
Maana mmeona mmehamishia yote kwangu.
Kwa nini usimuulize Tibo? Mbona makimbilia kwangu? Alianza kuuliza hilo swali, umuulize makimbilia kwangu. Tibo wewe.
No, mimi nilikuwa na expect bro hapa angeniambia labda muziki wangu ndio kitu cha thamani ambacho nishai kutupa hela nyingi
Modona unataka nikwambie nini?
Mimi nilinunua
sana.
Podcast yake.
laptop kwa sababu laptop nilikuwa naitumia kwenye production.
Hivi vifaa vya podcast. Alisema vilimgharimu.
Yeah.
Wewe ushai kununua kitu gani cha thamani sana ukasema ha, nimeingia low season ghafla?
Mimi nini? Mimi sasa sikuingia low season lakini.
Hilo litoa hela nyingi. Unajua ukitoa hela nyingi kwa mkupuo kuna ka low season kama kana kwa kana kuchungulia.
Kuna kale ka feeling lakini, kuna ka feeling lakini sikuingia low season.
Kanakwambia njoo, njoo.
Kana kwambia ukijichanganya hapa nakufuata.
Nilipoamua kufunga macho na kununua simu. Yaani hiyo unajua ukizihesabu zile kwa simu, ukizihesabu zile hela, unaona pap, nikasema da.
Safi sana. Sisi tunashukuru kujua yale mambo ambayo yaliyofanya
Anyways.
Mimi nitaingia low season muda si mrefu tena.
kaingia. Sio kwamba upo tayari.
Nitaingia. Au kuna kitu nataka nikifanye.